Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya ndoto. Na ieleweke katika ndoto, kama ninavyoendelea kusema, ndoto yote unayoiota ina maana kubwa na inatakiwa ipate tafsiri kwa ajili ya kuweza kujulikana kwamba ni ndoto mbaya ama ni ndoto nzuri. Na ieleweke, ndoto ikiwa mbaya, ikiwa nzuri kwako ina faida, kwa sababu ndoto ikiwa mbaya, maana yake kwenye uganga wa jadi sisi tuna uwezo wa kukufanyia huo ubaya uliouota ama ulioonyeshwa kwamba utakukuta usikukute. Lakini kama ni ndoto nzuri inayoonyesha mafanikio, nyota yako inatawala kwenye nuru, kuna mafanikio yanayokuja, ina maana tuna uwezo wa kukuzindika ili mafanikio yako asije yakakwamishwa, kwa sababu wachawi wana uwezo wa kuyaona mafanikio katika ulimwengu wa roho kabla hajaweza kutokea kwenye mwili na wakaweza kuyakwamisha. Na ndio maana wewe unaletewa ndoto ili uweze kujikinga, uweze kujilinda na kutengeneza njia yako ili baraka na nuru ulizoonyeshwa ziweze kuwa mbele yako na ziweze kukufikia. Kwa hiyo kama ndoto ukiota, tuna uwezo wa kukutengeneza baraka hiyo ikaja kwako, lakini kama ni kitu kibaya, tuna uwezo wa kutengeneza kibaya hicho ukakiepuka usikipate. Maana hiyo ndiyo maana ya ndoto. Utakaopata ndoto atakiwa unipigie mimi mtaalamu Dr. Imani Mandoto niweze kukusaidia. Lakini ndoto ninazotaka nikupe siku ya leo ni ndoto ambazo zinazoashiria mafanikio, na mara nyingi ndoto hizi zinasababishwa na mizimu, zinaoneshwa na mizimu, zinaoneshwa na malaika wale wa baraka, ama zinaoneshwa na maruhani wale masharifu wazuri. Unaweza ukapata ndoto ambazo zikaonesha mafanikio. Kwa hiyo ukipata ndoto hizi ukae na kujua kuna neema na kuna baraka kubwa sana ambayo inayotaka kuja katika maisha yako, na baraka hii ni ya mafanikio, kupata kufanikiwa, kupata cheo, kupata kazi, kupata mpenzi, kupata kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo unaokuwa unalihangaikia, ambalo jambo hilo likitokea katika maisha yako inakuwa ni hatua kubwa sana ya kufanikiwa. Kwa hiyo nataka unisikilize kwa kina ili uweze kujua. Ndoto ya kwanza inaweza ikakujilia kama vile mtu ambaye umekwenda mtoni au baharini, ukafika baharini ukajikuta samaki ni wengi. Samaki wamekuwa ni wengi wa mpaka wanaelea juu, na wewe unaota samaki wale unawakamata kwa mikono yako na unaweka kwenye chombo ama unawaweka kwenye mtungo. Ukiota kwamba samaki hao unawakamata unaweka kwenye mtungo ama kwenye chombo, na baadaye unaonekana samaki hao unaondoka nao, ukae na kujua hiyo ni ndoto ya mafanikio. Ama tena ukiota samaki hao unawauza, ukae na kujua pia hiyo ni mafanikio. Umekwenda kukamata samaki kisha unawauza, ujue hayo ni mafanikio. Lakini ndoto hii pia inaweza kukujia kwamba mtu unayevuna mpunga, mahindi, machungwa, mazao yote ambayo ni ya kilimo, yani kama vile mahindi unavuna, hayo ni mafanikio. Unavuna mpunga, hayo ni mafanikio. Unavuna machungwa, hayo ni mafanikio. Unavuna mapera, hayo ni mafanikio. Matunda yote ambayo yanaliwa ama au nafaka zozote zile ambazo zinakuwa zimekomaa na wewe unavuna, hiyo ni ishara ya kuonekana kuna mafanikio na baraka kubwa inayokuja katika maisha yako. Lakini ndoto hii pia ni mafanikio, unaweza ukajikuta pia ikakujilia kwamba vile uko porini unaokota pesa ama unaokota madini fulani, vitu vinavyong'aa, vitu vinavyowaka kama dhahabu ama shaba, unaviokota na unavikusanya. Pia hiyo ni ishara ya kuonekana kwamba utapata mafanikio. Lakini ndoto hii pia inaweza ikakujilia kama ni mtu ambaye uko jukwaani, watu wanakushangilia, lakini uko na mtu mashuhuri, uko na mwanasiasa mashuhuri ama uko na mwanamuziki mashuhuri. Ukiota ndoto kwamba wewe uko na msanii mashuhuri ndani ya nchi ama nje ya nchi, ama uko na mwanasiasa mashuhuri ndani ya nchi ama nje ya nchi, unaweza ukaota uko na rais, unaweza ukaota uko na mfalme wa nchi fulani, unaweza ukaota uko na msanii wa nchi fulani, ama uko na msanii wa kwenye nchi yetu hapa, msanii mwenye jina kubwa, ukaenda kujua hiyo ni ishara ya mafanikio. Unaweza ukaota watu wengi wameniandikia, unaota uko na Diamond Platnumz, hayo pia ni ishara ya mafanikio. Ukiota uko na wasanii kama hao wenye majina kama Diamond, hayo pia ni mafanikio. Unaota uko naye jukwaani na Diamond Platnumz yuko jukwaani anakushika mkono kukuonesha mkono juu ama kukutambulisha, hayo pia ni mafanikio. Ama ukaota mwanasiasa, rais au waziri mkuu amekuja nyumbani kwako, hiyo pia ni ndoto inaonyesha mafanikio. Ama hata ukaota huyo Diamond Platnumz au msanii ambaye mwenye jina kama Diamond amekuja nyumbani kwako, au hata wasanii wa nje wako nyumbani kwako, unawatambulisha ama wanakutambulisha wao, ama unashiriki nao mazungumzo fulani ya kuonesha kwamba ni watu ambao umezoeana nao, ukaenda kujua wewe utakuja kufanikiwa katika maisha yako, na kuna neema na baraka kubwa imejificha katika ndoto hizo. Sasa namna ya kuweza kufanya, maana unaweza ukaota tu, kuota tu na kukaa haitakuwa mafanikio kwako, maana itakuonesha kwamba kuna mafanikio yanakuja, na kupata mafanikio ni jambo lingine. Kuoneshwa maana yake ni kuonesha kwamba katika nyota yako inatawala katika nuru. Huu ni wakati wa wewe kupata mafanikio. Lakini uelewe pia kuna watu wanafanya vipingamizi watu wasifanikiwe, ambao watu tunawatambua kama wachawi. Na wachawi pia wana nguvu ya kuweza kutambua vitu kabla havijatokea. Itambulike wachawi wana uwezo huo pia wa kuvitambua vitu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wachawi wenyewe pia ni roho. Inayompa mtu uchawi ni roho ya kichawi. Kwa hiyo mtu anaweza kujua kwamba kuna neema inayokuja, kwa sababu vitu vyote kama nilivyotangulia kutoa elimu, vitu vyote vinaanzia kwenye roho ndio vinakuja kwenye mwili. Kwa hiyo ukaenda kujua hata neema na mafanikio inaanzia kwenye Roho ndio vinakuja kwenye mwili. Kwa hiyo wachawi wanaweza kuona kama kuna baraka kama hizo za kufanikiwa wewe, ingawa malaika wamekuletea ndoto kama hizo, ingawa mizimu ya upande wa kwenu imekuletea baraka kama hizo za kuonyesha kuna mafanikio, lakini wachawi wanaweza kuzifunga. Kwa hiyo unaletewa ndoto hizi ili kushughulika. Sasa kushughulika nako inategemea wewe mtu unataka ushughulikiwe katika engo gani, lakini kama unataka kushughulikiwa katika engo ya tiba za asili na uganga wa jadi, kwa Dr. Mandoto ni sehemu sahihi sana, kwa sababu hapa utapata kuangaliwa, utapata kuchunguzwa, utapatikana kujulikana ndoto hizo iliyokuletea ni mizimu, ni majini ama ni malaika, na tukaweza kukusaidia ili neema hiyo na baraka hiyo na ndoto yako na nyota yako iendelee kutawala kwenye nuru, ili wewe uweze kupata mafanikio uliyoyaona. Itambulike kwamba miongoni mwa vitu tunavyoweza kukupatia, tunaweza tukakupatia hii baraka tuliokuwa nayo hapa. Haya ni mafuta yanaitwa Bukhuri Alshamli. Bukhuri Alshamli ni mafuta ambayo mtu anapaka, mtu ambaye anaota ndoto za mafanikio ili apate yale mafanikio anayoyaona. Kuna watu wengi wanaota wanaokota pesa, watu wengi wanaota wanapewa pesa, watu wengi wanaota wamejenga majumba, watu wengi wanaota wamenunua magari. Hizo ni baraka zote, lakini watu hazitokei katika maisha yao, kwa sababu si kuota tu, ni lazima upate tafsiri, lakini pia lazima upate kitu kama hiki ili kuweza kupata mafanikio. Kama wewe ni mtu unaweza kufika ofisini kwangu mimi Dr. Mandoto, unaweza kupata marashi ya Bukhuri Alshamli kwa ajili ya kupaka ili ndoto zako, baraka zako na nuru zako ziweze kutimia katika maisha yako. Kama wewe unafanya kazi, haya mafuta yana kazi kubwa sana. Kama wewe unafanya kazi haupandi cheo, ukipaka mafuta haya utapata cheo. Kama unajituma lakini hauonekani, jitihada zako hazionekani, ukipaka mafuta haya ya Bukhuri Alshamli kwa siku 14 mfululizo, ina maana baraka zako, nguvu zako, kujituma kwako kutaonekana, tajiri yako, bosi wako atakuona. Kuna wanawake wanafanya vitu vikubwa katika ndoa zao lakini hawathaminiki. Wanaume zao wamechangia mafanikio ya waume zao, lakini wanaume wale wanawasahau na kuwatelekeza na kwenda kuanzisha mahusiano na watu wengine. Wanapata baraka na wanawake wengine, wanakwenda kula baraka hizo na watu wengine. Wewe mwanamke uliotelekezwa, usilie, usilalamike. Kiboko ni hapa mafuta ya Bukhuri Alshamli. Ukipaka yako manuizi yako, mume wako atakuja nyumbani kwako, atakujali na kukuthamini. Maana haya ni mafuta ambayo yana nguvu kubwa sana ya kuweza kukufanya ufanikiwe kile unachokiota, uweze kumrudisha mpenzi wako, mume wako, kuweza kukufanikishia na kula baraka na neema mlizozichoma wote kwa pamoja. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Kwa huduma zangu kama kutafsiriwa ndoto, kufanyiwa unajimu wa nyota, kuweza kusaidiwa wewe mwenyewe kama umerogwa, kufunguliwa vifungo kama hivi, kupata mafuta kama haya, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Lakini nikuombe pia uendelee kusubscribe chaneli yetu ya Mandoto ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.